Kuna baadhi ya wanafunzi wako kwenye mitihani na wengine wanakaribia kuingia kwenye mitihani. Tunahitaji kuombea wanafunzi ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Kuna mambo ambayo ili waweze kufanikiwa wanahitaji maandalizi ya pande zote mbili, kwa maana kwamba maandalizi ya pande za kimwili na maandalizi ya pande za kiroho. Wakati mwingine kuna namna ambayo mwanafunzi anaweza akawa amejiandaa vizuri katika namna ya kimwili, akawa ameandaa vizuri mambo yake yote, lakini anaweza akafika kwenye mtihani akawa na hofu, akafika kwenye mtihani akapata magonjwa au mavamizi yote yale. Wengine wanasikia maumivu ya kichwa, wengine mikono inaishiwa nguvu, wengine macho yanakuwa hayaoni vizuri, wengine mashambulizi fulani. Ikumbuke kwamba mitihani ina vita. Kuna wakati unaweza kupambana mtihani kwa namna ya kimwili peke yake ukajikuta umeshindwa kufanikiwa. Wakati kama huu kuna wanafunzi ambao wanatumia akili za watu ili waweze kufanikisha mambo yao. Hivyo ni vizuri kuwaweka wanafunzi mikononi mwa Mungu ili Mungu asimame nao katika kipindi cha mitihani. Maombi haya yatakuwa ni maombi special yatakayoweza kuwasaidia wanafunzi wanaoingia kwenye mitihani au ambao wako tayari kwenye mitihani. Pengine ni mzazi au ni mwanafunzi mwenyewe umepata nafasi ya kusikiliza maombi haya, basi ninaamini ukijiunganisha Mungu atakutana na wewe. Kama wewe ni mzazi na unaomba kwa ajili ya mwanafunzi wako, basi weka mkono wako kichwani pako. Na kama wewe ni mwanafunzi ambaye uko nasikia maombi haya, unaweza kainua mkono ishara ya kujiambatanisha na maombi haya. Haijalishi mwanafunzi wako yuko wapi na haijalishi mtahiniwa yuko wapi, mahali popote pale alipo, ukiamini na ukivuta imani katika moyo wako, Mungu atakutana naye. Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile tuombavyo na vile tutakavyo, ikiwa tu tutatanguliza mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mzazi huyu ambaye ameweka mkono wake katika kichwa chake, ishara ya kumgusa mwanafunzi au wanafunzi. Ninaungana na mwanafunzi huyu ambaye ameinua mkono wake juu, ishara ya kusalenda kwamba anahitaji kuanza na wewe na anahitaji umtangulie katika mitihani yake. Nimesimama kama mwombezi, kama kuhani uliyeniweka kwa zamu yangu kwa kipindi cha leo. Ninaomba Bwana kibali cha mtu huyu kupata neema ya kuweza kufanya sawasawa katika mitihani. Nenda kila kinyume na kila roho ya hofu. Nenda kila kinyume na mashambulizi yote. Kila adui anayejiandaa kuleta hofu na vitisho, kila adui anayejiandaa kuleta maumivu, ninaenda kila kinyume naye kwa jina la Yesu. Ewe pepo ambaye unazuia wepesi wa mtihani, ewe pepo unayezuia wepesi wa ufahamu, achia ufahamu wa mwanafunzi huyo. Achia ufahamu wa mwanafunzi huyo. Ninakuamuru mwachie mwanafunzi huyu sasa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza naziamuru ziachie. Kila mipango ya shetani iliyoandaliwa ili kuzuia, ili kuharibu, ninaenda kila kinyume nayo. Naiachilia damu ya Yesu Kristo kwenye kichwa hicho. Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye macho. Kama kuna mahali ambapo huwa panakusumbua ni mwanafunzi au ni mzazi ambaye unafahamu mwanafunzi wako ambaye anaelekea kwenye mitihani, pengine huwa anapata changamoto ya macho, kichwa, eneo lote ambalo huwa anapataga attack, basi gusa eneo hilo kwa imani. Baba, kadiri ya mtu huyu anapogusa eneo hilo, natamka ufungulivu, nakataa mashambulizi ya giza yanayojiinua kwenye kichwa, magonjwa ya kichwa wakati wa mtihani, na yakataa kwa jina la Yesu. Toka we pepo, toka we pepo kwenye kichwa, achia na achilia ulinzi mahali hapo, hautagusa wala kupata chochote. Roho za hofu na uoga, toka kwenye kifua hicho, achia kwa mwanafunzi huyu, na kuapisha na kukuamuru kila nguvu za giza, roho za kifamilia zinazozuia wanafunzi kufanya vizuri, na kemea madhabahu za kipepo kwenye chumba cha mitihani, toka kwa jina la Yesu. Wasimamizi walioandaliwa kama maajenti wa kuzimu, nenda kila kinyume nao. Vitisho vya kila namna na kataa. Ewe roho ya hofu, toka. Pepo la giza, chomoka, achia mwanafunzi huyu. Roho ya giza inayoshambulia kichwa, inayoshambulia macho, inayoshambulia kifua, inayoshambulia tumbo, toka kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa kuishiwa nguvu, achia kwa jina la Yesu. Naweka ulinzi, nafungua ufahamu, nafungua wepesi. Madhabahu za giza, roho za kusahau nazikataa, toka we pepo wa giza unayetumwa ili kuleta uzito, unayetumwa ili kuleta uzito, toka, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua mahali ulipo. Pokea ufungulivu, pokea wepesi, pokea kibali. Mikono yako na iombea, peni zako, vitendea kazi vyako na viombea, na viweka wakfu mbele za Bwana. Nakataa kila nguvu za giza, nakataa kila uchawi na uganga, kila ataki za kila namna, mashambulizi ya kila namna yasikupate. Pokea ujasiri, pokea wepesi, kumbukumbu zako zikae sawa, akili yako ikae sawa katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema watoto wetu Watafundishwa na Bwana. Bwana aliye kumbukumbu zetu. Baba akusaidie, akupe neema wanafunzi, akupe kibali, nuru ya Bwana ikuangazie popote utakapoenda, lolote utakaoliona, akili yako ikifika mwisho, Mungu akakutie nguvu, Mungu akafanye wepesi. Roho ya kubadilishiwa matokeo ninaikataa kwa jina la Yesu. Kama mwaka jana matokeo yakuwa vizuri, nayaombea matokeo haya yakawe mazuri kwa jina la Yesu. Bwana kaingilie kati, Bwana kafanye wepesi. Pokea kibali, pokea neema, pokea nguvu ya Mungu, pokea uamsho wa kimungu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninaachilia uwepo wa Mungu, naachilia wepesi uwe juu yako. Mungu akutetee, Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Ukauone mkono wa Bwana ukitangulia mbele yako, ukaone nguvu za Bwana zikiwa pamoja nawe, ukaone ushindi wa kimungu ukiambatana nawe, na kutenga na kila wabaya, na kutenga na kila kazi za shetani. Zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza na zinyamazisha katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea kibali, pokea nuru ya kimungu ikufungue kwa damu ya Yesu. Bwana akutangulie, Bwana simame upande wako, pokea ushindi na tabiri ukafanyikiwe na ukafanye vema kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Maombi haya ni dawa, maombi haya ni ulinzi wako, maombi haya ni kibali chako. Endelea kutumia maombi haya mara kwa mara, utaona wepesi wa kimungu na utaona matokeo ambayo Mungu amehusika. Wakati mzuri ambao uko nao ni kabla ya mambo yote kuanza na Mungu. Mungu amekupa kibali, anza naye. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na Mungu amekubariki. Na kama wewe ni mzazi au mlezi ambaye ulisimama kwa niaba ya mwanafunzi ambaye yuko mbali nawe, Mungu amekutana naye. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.